Miliki kwa Simba. Saido kwa Shomari Kapombe. Shomari anaurejesha tena kule kule katika eneo la hatari. Saido Ntibazonkiza ndani ya eneo la hatari. Mwamuzi anasema ni foul na ni penalty. Wananufaika wekundu wa Msimbazi Simba. Tayari imeshamuliwa kwamba ni foul. Iliingizwa ndani ya boksi ya 18. Kanoute aliruka, lakini uliyemkuta mpira ni Saido Ntibazonkiza, akataka kumtambuka mpinzani Deus Bukenya na akawekwa chini Saido Ntibazonkiza. Saido anakataliwa na Ramadhan Chalamanda. Bravo kwa Ramadhan Chalamanda, na ametunisha misuli ile, lakini inaonekana kuna mtafaruku. Kuna mtafaruku, inaashiria kwamba kama kuna janje janje imefanyika. Inaonekana Ramadhan Chalamanda ameibia step. Inaonekana kuna changamoto, kuna mtafaruku. Saido! Chuma ya kwanza kwa Simba kupitia Saido Ntibazonkiza, kupitia mkwaju wa penalty, wanatangulia wekundu wa Msimbazi ndani ya Uhuru, na mashabiki wanafurahi kwa hiki ambacho amekifanya Saido Ntibazonkiza. Amepiga penalty safi akisahihisha makosa ambayo aliyafanya, na mara hii Ramadhan Chalamanda amepotea kabisa, tofauti na ilivyokuwa awali. Saido Ntibazonkiza ameifanya kazi nzuri. Baleke Jean akapitishiwa mpira ule kaupokea Jean Baleke, ilikuwa anapitisha mpira uchochoroni kumtafuta Kibu Dennis. Ntibazonkiza ameanza kona fupi. Mohamed Hussein ameweka cross ndani kule, cheza kwa kichwa Kanoute, chuma ya pili ni Putin katika aina ile ile ya mipira ambayo amekuwa na uhodari nayo, mipira ya kichwa. Sadio Kanoute anaandika bao safi. Penye mbili ni wekundu wa Msimbazi Simba, penye sifuri ni Kagera Sugar. What a mission! Mohamed Hussein alijaza cross nzuri ile, akakutana nayo Kanoute angani, akaganda kwa sekunde kadhaa, akaukuta na kutukia, ukajaa ndani ya wavu. Ramadhan Chalamanda licha ya jitihada zote ambazo amekuwa akizifanya katika hili ameshindwa kabisa, mpira umejaa ndani ya wavu. Kama watapata matokeo ya ushindi mpaka kwenye dakika za mwisho itasalia hivyo. Endelea kusogea tena, weka vipas ndani kule katika eneo la hatari. Deus Bukenya, Bocco, bao la jioni. John Raphael Bocco anaendelea kuongeza lile kapu la mabao kwa upande wa wekundu wa Msimbazi, na yamefikia matatu sasa. John Raphael Bocco akifunga. Kwenye kushangilia sio mambo yake sana. What a plan, what a mission, mission accomplished na John Raphael Bocco. Deus Bukenya alikuwa akirejesha pasi ile kumtafuta Ramadhan Chalamanda. John Bocco akakutana nayo na akaweka mpira katika wavu, akiandika msumali wa tatu, living legend John Raphael Bocco.